Dakika ya kwanza tu ya mchezo kupitia kwa beki wakati wa mnyama Simba Henock Inonga Baka Varane, gonga ndosi ile kichwa kimoja cha kumkandamiza Djigui Diarra ambaye amebaki amesimama tu akiwaza mambo yatakwendaje katika dimba hili. Hakika hii ni balaa sasa kwa mwananchi mapema tu Henock Inonga Baka Varane.
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu. Djigui Diarra kuona kitu na anaenda kuambia ni mimi hapa, ni mimi Henock Inonga Baka, beki bo.
Naam, asante kwa kuchukua time yako kuchun Mnambe TV. Nikukaribishe na tukiangazie kwa undani kabisa kikosi cha klabu ya Yanga kitakachocheza leo dhidi ya mnyama mkali Simba Sports Club. Ni katika majira ya saa 11 jioni ndipo ambako kipute hicho kitapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa almaarufu kama Lupaso. Ni mpira ambao utaenda kukonga nyoyo za washabiki wengi, mchezo mkubwa huu Afrika Mashariki na Kati, hasa katika kipindi hiki ambacho klabu zote zipo katika michuano ya Kafu, kwa maana kwamba kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Klabu bingwa akiwakilishwa na mnyama mkali Simba Sports Club, angali katika shirikisho yupo mwananchi ya Africans. Ni mtanange mkubwa ambao unawakilisha timu kubwa Tanzania, na kama nilivyokwisha kusema Afrika Mashariki, lakini pia hata duniani ni miongoni mwa dabi kubwa zaidi hapa Tanzania na Afrika, kwa ikiwa imekamata namba 4 kwa bara la Afrika. Mashabiki wengi, wapenzi wengi wa soka wamesha kusanyana katika uwanja wa Mkapa tayari kushuhudia kipungi, kushuhudia mtanange mkubwa ambao unapigwa hapa Lupaso. Mimi nipo hapa na nashuhudia kabisa baadhi ya wachezaji ambao wamepewa nafasi katika kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga leo, akiwepo Baka pamoja na Dickson Job ambao wanacheza katika eneo la mlinzi namba 4 na 5, lakini pia yupo kushoto na kulia Lomalisa pamoja na Lijuma. Katikati Bangala akicheza kama holding midfield, wakati msaidizi wake Aucho pamoja na Mudathir Yahya pamoja na Kisinda Tuisila Mayele na anamaliza Faridi Musa. Ni kikosi ambacho kiukweli